Bila ufahamu.
There are three benefits of shouting.
Kuna faida tatu za kupiga kelele.
Number one is a sign of victory.
Ya kwanza ni dalili ya ushindi.
And let me show you.
Na wacha nikuonyeshe.
You may not be having money in your pocket,
Unaweza kuwa hauna pesa kwa mfuko,
but you are shouting by faith.
lakini unapiga kelele kwa imani ya kwamba pesa itakuja.
Money will come there in Jesus. Maybe age is catching up with you and you are not married. There is no brother who is saying hi to you.
Labda unazeeka na hakuna ndugu ambaye hata anakusalimia,
You are coming to church and you are wondering.
na unakuja kanisani unashangaa,
Brothers are just passing like they don't know you.
na wandugu wanakupita kama ambaye hawakujui, lakini unapiga kelele kwa imani
But you shout by faith that I'm going to be married in Jesus.
ya kwamba nitaoleka kwa jina la Yesu.
So number one is a sign of victory.
Kwa hivyo ya kwanza ni dalili ya ushindi, na ya pili
Number two, it's an announcement of the arrival of the king.
ya kwamba kutangaza kuja kwa mfalme.
When a king arrives,
Wakati mfalme anafika, amen.
amen, like President Kagame or President Ruto, you call him Kasongo, when he comes here,
Wakati rais anafika,
you will see the pastor coming and say, let's shout, the president has just come.
utaona mchungaji akisema kwamba tupige kelele, rais amefika.
But in this case, it is not the president or the governor.
Lakini hapa si rais wala gavana, ni mfalme wa wafalme,
It's the King of Kings and the Lord of Lords. The bright morning star.
yule nyota ya asubuhi.
And when he arrives, things have to change in Jesus.
Na wakati anafika, mambo lazima yabadilike.
The sick get healed.
Wagonjwa wanapona,
The barren women begin to receive children.
hata ambao ni tasa wanapokea watoto.
I've given you two. I've given you two, isn't it?
Nimewapatia faida mbili.
The third one, when we shout, it's an announcement of war.
Ya tatu, wakati napiga kelele ni kutangaza vita.
Everybody here has kind of some wars that you don't know.
Kila mmoja hapo ana kila aina moja ya vita ambazo zingine hazijui.
Joel is interpreting for me.
Joel hapa anatafsiri kwa ajili yangu, na hujui ni kitu gani kinaendelea kwa moyo wake.
You don't know what is going on in his heart. If everybody will open their hearts, you will run away.
Kama kila mmoja atafungua moyo wake, wengine watakimbia.
But now we come before God.
Lakini sasa tunakuja mbele za Bwana,
We